بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، تحية من أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب، بالكتاب والسنة والإيمان الكامل توفنا وأنت راض عنا. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماضي فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك. يا ربي نسألك يا الله يا كريم أن تجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وهمومنا. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل أطراف النهار الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم آمين آمين آمين. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani suratu Yasin. Qur'ani ni maneno ya Allah, ni muujiza pekee utakaodumu mpaka siku ya Kiyama aliyopewa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muislamu jivunie sana, una kitu adhimu. Nahnu namliku ma la yamliku ghayruna, sisi tuna hazina ambayo wenzetu hawanayo, hazina ya Qur'ani tukufu, Suratu Yasin. Darasa iliyopita kabla ya leo tulianza utangulizi wa sura hii, tukasema kwa utaratibu wa msahafu mpaka kuikuta sura hii, tukianza sura ya mwanzo kimpangilio, Al-Fatiha, Al-Baqara, Ali Imran, hii ni sura ya 36. Lakini kwa uteremsho kumfikia Nabii Muhammad sallallahu katika hii ardhi hapa duniani ni sura ya 41. Imeteremka baada ya suratul Jinni. Jinni 40, hii ni 41.
Tulijaribu kuzungumza baadhi ya khawas ambazo hutumika kwa sura hii. Qur'an yote ni kinga, Qur'an yote ni dua. Lakini tu kuna baadhi ya aya kwa kauli zake mwenyewe Mtume Salama kazihusisha sura maalum, aya maalum, kama Ayati Kursi na mfano wake. Tukasoma katika darasa lililopita baadhi ya hadithi kuhusiana na sura Yasin. Kwa hivyo leo tunaendelea na aya nambari 8. Tunaanzia aya nambari 8 ambayo inasema inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun. Aya hii inataja sababu ya kwamba wengi wao katika jamii ya Kikureish ilikuwa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kwamba Qur'an nasema wengi wao wameangamia. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim, kwa hakika bila shaka yote kauli ya kuangamia imethibiti kwa wengi wao. Kwa hivyo wamekuwa si wenye kuamini. Jamii ya Kikureishi wengi wao hawakuamini, hawakushika njia sawa, ijapokuwa anayefanya kazi ya dawa ni mtoto wao wenye wao, lakini wengi wao maami zake, koo, ndugu na jamaa wa karibu, wengi hawakuamini, walikataa. Kwa hiyo sababu ya kwamba Allah amekata kauli kwamba wameangamia hawa, hawasikii, yani huna njia kuwafanya kwa kuelewa kwa kusikia, hawasikii tena. Kwa nini? Allah ameshaziba, Allah ameondoa taufiki kwao kwa sababu ya jeuri na viburi vyao tu. Tukanukuu baadhi ya aya nyingine zinazothibitisha kauli hii, waman adhlamu mimman dhukira biayati rabbih fa'arada anha, nani dhalimu mkubwa kuliko yule ambaye anayekumbushwa kwa aya za Mola wake aliyemuumba Allah, yeye akapuuza. Wao walijua haki wakaikataa haki kwa makusudi, kwa sababu tu ya viburi vya vyeo walivyokuwa navyo, bas dunia na vilivyomo, wakawa wanakataa haki na wanajua hii ni haki, wanajua anayewaeleza ni nani, ni mtoto wao wenyewe, mazingira aliyokulia kweli huyu ni mtu wa aina pekee, na anachowaambia ni kweli. Wenyewe wanasema ni asadiqul amin, huyu ni mkweli mwaminifu, hajapatapo kusema uongo, ni mwaminifu ambao wenyewe amana zao wanamwekea yeye, anawawekea amana zao wao. Kwa hiyo ni mwaminifu wa hali ya juu, alafu ni mkweli, hana sifa ya kusema uongo. Anawaambia wao wanakanusha, wanapinga, hawataki, wanajua ni kweli, walikataa tu moja kwa moja. Fa'arada anha, wakapuuza. Wanasiya ma qaddamat yadaa, akasahau madhambi aliyofanya kwa Mola wake. Fursa ndo hii, yeye akasahau hayo, akakataa haki na hali anajua kwamba ni haki, akaipuuza. Inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra, sisi sasa tumejalia au tumeweka kwenye mashikio yao vizibo, vizuizi, hawafahamu tena. Fi qulubihim akinnatan an yafqahuhu fi adhanihim waqra, nyoyo zao tumeweka vizuizi, vizibo, kwenye mashikio yao uzito, kwa hiyo hawaelewi tena. Wa in tad'uhum ila al-huda falan yahtadu idhan abada, hata ukichukua juhudi walinganie waikubali haki, falan yahtadu idhan abada, kamwe hawatoweza kuongoka. Ndio sawa na aya hii, fahum la yu'minuna, wao hawezi kuamini tena. Sasa aya inayofuata Allah tabaraka wa taala anatueleza kwa njia ya picha tutambue kiasi gani hao hawezi kuamini. Tunaelezwa kwa njia ya picha tuelewe balagha hiyo. Allah anasema inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan, sisi tumeweka kwenye shingo zao, tumeweka nini? Aghlalan, tumeweka pingu. Fahia ila al-adhqani, tahamaki, wamefungwa pingu hizo mpaka kwenye videvu. Adhqani, kafungwa mpaka kwenye videvu.
Kwa hiyo mtu akifungwa mpaka hapa maana yake nini? Hawezi kuinama chini akatazama, kichwa chake kinakuwa kiko juu moja kwa moja. Fahum muqmahuna, kwa hivyo wao vichwa vyao viko juu. Muqmahu rajulun alladhi rafa'a ra'sahu, mtu ambaye ameinua kichwa chake juu hajakiinamisha chini anaitwa muqmahun, rajulun muqmahun. Kwa wakiwa wengi fahum muqmahuna, tahamaki wao vichwa vyao viko juu, wamefungwa. Subhanallah. Anasema tafsiri ndani ya Ibn Kathir, neno aghlalan limetumika. Waarabu hawana sifa kutumia aghlalan isipokuwa pingu hilo namna alivyofungwa, basi amechukuliwa mikono ikafungwa na shingo yake, tahamaki, mikono imefungwa pamoja ikagandwa na shingo yake, akashikwa nayo hivi. Kwa hiyo kichwa kipo juu kafungwa hivi na shingo, mikono imefungwa na shingo, shingo imekaa video, mikono yao imekuja mpaka kwenye videvu, kwa hiyo ameinua juu hivi. Wakitumia aghlal, maana yake kafungwa na mpingo kama hizo, na ndio maana kichwa kimeenda juu, kwa sababu mikono yake imepigwa pamoja na shingo yake, ikashika chini ya kidevu hapa, akashika nayo hivyo, akapelekwa juu. Kwa hiyo tahamaki kichwa chake kimeelekea juu. Sasa hebu nikuulizeni Waislamu, hivyo mwanadamu anayetembea hali ya kuwa kichwa kipo juu haangalii mbele, hivyo atajua njia sawa kweli huyu? Narejea tena, mwanadamu anayetembea hali ya kuwa kichwa chake kimeelekea juu, hakijaelekea mbele yake, kiko juu, alafu anakwenda, atajua njia sawa huyo? Bila shaka hawezi kujua njia sawa. Anaweza akaingia njia sio, mashaka makubwa, akaingia shimoni, akaingia wapi, haoni anakoelekea. Sasa hii ni picha ambayo imetengenezwa kuoneshwa hao jamaa kwamba laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minuna. Vipi walivyo? Ni sawa na mtu aliyefungwa akaunganishwa mikono na shingo, halafu akakaa chini ya kidevu hichi kiasi ambacho kidevu kikawa kiko juu, macho yameelekea angani huko, halafu huyu mwanadamu anatembea kwa miguu yake miwili, anakwenda mbele yake, hawezi kuona njia sawa, huyu atapotea tu, ataangamia tu. Hivyo ndivyo walivyo wao, kamwe hautojua njia sawa kwa sababu wako katika mazingira kama hayo. Picha imetengenezwa uelewe. Anasema katika tafsiri yetu, wamathalahum fi dhalika mithlu, wamefananisha wao katika jambo hilo la kwamba hawatoweza kuamini, mfano mithlu man juilat asfadu fi anaqim, ni mfano ule ambaye yani juilat asfadun, imefanywa zile pingu fi anaqim, kwenye shingo zao, wajumiat aidihim ma'anaqihim, mikono yao imekusanywa pamoja na shingo zao, pamoja mikono hii imekusanywa pamoja na shingo zao, akawekwa hapa. Tahta majami lihahum, mikono hiyo ikawekwa chini ya ile sehemu ambayo kuna kutana ndevu, yani kwenye chini ya kidevu, adhqan, ndevu hizi hapa hizi chini hapa, kichwa kipo juu. Fadtarru ila raf'i ru'usihim, kwa hiyo wakalazimika kuinua vichwa vyao ila samai, kwenda mbinguni, ikiwa mikono na shingo zao imefungwa pamoja chini ya videvu vyao, kwenye videvu, tahta adhqanim. Utarajia kichwa kitakuwaje? Lazima kitainuliwa, kichwa kitakwenda juu. Kwa hiyo lazima ainue kichwa juu, kwa sababu amefungwa mikono na shingo pamoja chini ya kidevu chake, mikono imetight. Kwa hiyo hawezi kufanya hivi, lazima atakwenda juu hivi. Kwa hivyo wamefananishwa na mtu kama huyo, hao ambao Allah amesema hawezi kuamini. Fala yastati'una khad'aha, hawawezi kuchakisha vichwa hivi kuvielamisha chini. Fala yastati'una khafdaha, hawawezi vichwa hivi kuviinamisha chini. Fahaulai maghluluna anil imani billahi, hao wamefungwa na kutokuamini kuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yudhinuna lahu, kwa hivyo hawatii wala kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, hawaamini na wala hawezi tena kunyenyekea na kumtii Allah. Wala yakhda'u wala yakhfaduna ru'usahum min ajli, Wala hawateremshi, hawainamishi vichwa vyao kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hawezi kwenda chini wakasema msujudie Allah, hawezi, kwa sababu vifungo na shingo zao viko juu. Atakwenda vipi chini akasujudu? Hawezi. Akienda chini ataunga kifudifudi, maana mikono ambayo inakwenda ikashika afu kichwa kaka chini imefungwa na shingo, atakwenda vipi? Hawezi kwenda chini akasujudu. Akienda na kwa chini moja kwa moja haendi tena, kwa hiyo hawezi kabisa. Subhanallah. Kwa hiyo Allah anasema inna ja'alna fi anaqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum mukmahuna, mapingo hayo wamekaa mpaka kwenye videvu vyao. Kwa hivyo umelazimika kuinua vichwa juu kwa sababu ya videvu vyao mifungo pamoja na shingo mikono, hawezi tena kuinama chini. Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda. Aya inaendelea kukamilisha namna walivyozibwa na haki wasitambue. Waja'alna min baini aydihim sadda, na tukaweka mbele yao kizuizi, wa min khalfihim sadda, na nyuma yao kizuizi. Mbele kizuizi, nyuma kizuizi, katikati wako wao, hawaendi hawarudi. Fa akhshaynahum, na tukawaziba kabisa, hawaoni tena. Fahum la yubsiruna, tamaki wao hawaoni tena. Kizuizi mbele, kizuizi nyuma, hajiz. Halafu tukaziba macho yao, hawaoni tena wanakoelekea. Summun bukmun umyun fahum la yarjiuna. Summun, viziwi, masikio hayasikii tena. Bukmun, hawezi tena kuzungumza. Umyun, vipofu, haoni tena haki, hawaoni haki wakaikubali, hawawezi kusikia haki wakaikubali. Hakadha waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda faakhshaynahum fahum la yubsiruna, na tukaweka mbele yao kizuizi na nyuma yao kizuizi na tukaziba macho yao, fahum la yubsiruna, tahamaki wao hawaoni kabisa. Hii ni balagha wa Uislamu. Mtu aliyekiwa mbele kizuizi haoni, na nyuma kwa kizuizi, akiangalia mbele haoni, akiangalia nyuma haoni, na macho yamezibwa, hataona vipi? Yani yuko ndani ya kizuizi, ndani ya viza viza viza, haoni chochote. Waja'alna min baini aydihim hajizan anil haqqi, tukajalia mbele yao kuna kizuizi ambacho kimezuia wasitambue haki. Wa min khalfihim hajiza, na nyuma yao kuna kizuizi. Fa aghshayna absarahum anil haqqi, tukayaziba macho yao wasijue na kuiona haki. Fahum la yubsiruna, tamaki wao hawaoni tena. Anil haqqi fahum la yubsiruna, wao hawaoni ibsaran yantafiuna bihi, muono ambao wao wanaweza wakanufaika, hawaoni kwa muono huo. Hasala dhalika lahum, hayo kwa nini yametokea kwa wao? Hasala lahum baada an dhahara inadum wa israruhum anil kufri, yametokea hayo kwao baada ya kudhihiri jeuri yao, baada ya kudhihiri. Maana kuna vitu vinakuwa vimefichikana kwenye moyo ndani, lakini mtu anavidhihirisha, vinaonekana wazi. Sasa jeuri kubwa, inadi, jeuri yao, viburi vyao, baada ya kudhihiri wazi wazi. Wa israruhum ala alkufri, na kuendelea kung'ang'ania kukamata ukafiri, hali ya kuwa wamejua haki, ukafiri sio, lakini wao wameendelea kukamata ukafiri na kuwa na kiburi kuikataa haki. Hiyo ndo sababu Allah akawadhibiti, akawazuia kuongoka tena kwa sababu ya jeuri na viburi vyao. Waislamu, hilo halikuishia kwa waliopita tu. Kadhalika naf'al bil mujrimina, hali kama hiyo itaendelea kwa watu waovu mithili ya hawa. Kila mtu na kila zama ikitokezea watu kama hawa, mfano wa hawa wanaojua haki wakakataa haki kwa sababu tu ya vyeo, mali, dunia, jeuri ikawa kubwa kwenye haki, basi mfano wao ni huu huu, wanazibwa. Waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa akhshaynahum fahum la yubsirun, Utashangaa wewe, mtu haongoki, akiambiwa hasikii, kashikilia tu huyo na moto wake. Wewe vipi? Hata habari hana. Kwa nini? Inna ja'alna fi anaqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsiruna. Sababu kubwa ni nini? Kwamba yeye amejua haki lakini akaendelea kuing'ang'ania batili yake kwa sababu tu ya cheo, mali, hadhi na dunia yake. Haki akaikataa, jeuri ikampelekea kuikataa haki kwa sababu ya hulwa. Adabu atakayepewa na Allah hakuna wa kuzuia, fala radda liqadaihi. Huyu wanazibwa, haitambui tena haki, atanafanya mambo yasiyofaa. Hata akiambiwa asikii, anaona yuko sawa. Ukimwambia anakuwa mkali yeye, na analeta maneno ambayo sio sahihi, na analeta jeuri kubwa katika aya za Allah tabaraka wa taala. Huyu ameshapigwa limit na Allah. Mungu atunusuru kwa miongoni mwao. Aya ziko nyingi sana Waislamu ambazo zinaelezea taswira kama hii. Hivi nani atakayemuongoza mtu aina hii ambaye Allah ashamwandikia, ashamtengenezea mazingira kama haya, asijue haki tena? Nani atakayemuongoza kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala? Afaman yahdihi min ba'di la, nani mwingine? Hakuna kumuongoza. Utamuona anatumia maarifa na elimu yake kuzikamata aya na hadithi, lakini wapi? Elimu alikuwa nayo ni elimu ya kumpoteza, si ya kumuongoza tena. Anajenga nafasi kwa elimu yake kutetea kitu ambacho sio, wajua zaidi sicho, lakini atajenga maarifa kutetea kadiri inavyowezekana, lakini maisha yake unaona wazi wazi ni mtu ambaye siye yale ambayo Allah hataki ndio anayafanya, lakini anajenga hoja, hamna kitu. Saasrif an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq, nitaondosha kufahamika aya zangu kwa wale ambao wanaojivuna na kuwa na viburi katika ardhi. Wa in yarau sabila rushdi la yattakhidhu sabila, hata ukiona njia ya uongofu haifuati. Wa in yarau sabila alghayy yattakhidhu sabila, ila ukiona njia ya upotofu wanaikamata na kuifuata. Yani hivyo ndivyo ilivyo. Kwa anasema hasala dhalika lahum, yametokea hayo kwa wao, baada an dhahara inaduhum, baada ya kudhihiri jeuri yao na viburi vyao, wa israruhum ala alkufri, na kule kuendelea kwao zaidi au kung'ang'ania kwao ukafiri. Baada kuing'ang'ania imani, wameng'ang'ania ukafiri kwa sababu tu ya maisha yao na ulwa na vyeo vyao. Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu wa aina hii, na ndiyo anaambia Muislamu yote popote alipo, alikuwa vizuri, anamjua Mola wake. Wasawaun alaihim, na ni sawa sawa juu yao, aandhartahum, ukiwaonya hao, am lam tundhirhum, au siwaonye, la yu'minuna. Wasawaun alaihim, ni sawa sawa juu yao, ni sawa sawa dhidi yao, aandhartahum, ukiwaonya, am lam tundhirhum, au siwaonye, la yu'minun, yani ni bure tu. Onya usionye, mafi faida. Yani sawa na kumpiga mbuzi gitaa, hakuna kinachopenya, hakuna kinachoingia. Uislamu hii ni maneno ya Allah. Tuangalie uhalisia tuliokuwa nao katika ardhi ya leo, jamii tuliokuwa nayo leo. Haya mambo si kwa wale tu Makureishi, la, haya mambo kwa watu wote wenye sifa kama ile, sio jina, sifa kama ile. Ah, mimi si Kureishi bana, mimi si Bedui bana. La haula, sifa ya Bedui, sifa ya Kureishi ndio hiyo hiyo, sifa ya Yahudi ndio hiyo hiyo, sifa ya Mnaswara ndio hiyo hiyo. Wewe ukichukua sifa yake ndio wewe umo. Kwa hiyo utaona njia ile ndio njia yako, walivyokuwa wale ndio ulivyo wewe. Sifa yao ilikuwaje? Ni kukubali baadhi ya mambo, kukataa mengine, mengine nakubali, mengine nakataa kabisa, huna pa kumwambia, mengine nakubali na anaona muhimu, lakini mengine anakataa kabisa, kapotea huyo. Afatu'minuna biba'dhi lkitabi watakfuruna biba'dhi, hivyo nyinyi mnaamini baadhi ya yale kwa ndani ya kitabu na mnakataa yale kwa baadhi, yani mengine mnakubali, mengine mnakataa.
Fama jazau man yaf'al dhalika, hakuna malipo anayefanya hivyo, kuamini baadhi mengine kukataa. Fama jazau dhalika illa khizyun fil hayati dunia, hakuna malipo ya mtu aina hiyo ila ni idhlali katika maisha ya ulimwenguni. Wa yawm alqiyama, na siku ya kiyama, yuraduna ila ashaddi aladhabi, watarejeshwa kwenye adhabu kali zaidi. Bas Uislamu, yani amini ninachokueleza, ila kawaida utakaribia kutokuamini, lakini ndio kweli. Tuna mtu tunasali naye, anasali kanafunga, lakini subhanallah anatoa maneno anakuambia, maalimu, watu fulani bwana, dhamira yao ni kutaka kusomesha Uislamu hapa. Kwani hapa pana Waarabu hapa bwana? Uislamu usimamishwe hapa? Sasa Sheikh, ina maana wewe hutaki hii dunia itawaliwe na Uislamu? Ah, inawezekana wapi bwana wewe? Haizi wapi inawezekana? Haya mambo ya zamani, sasa hivi haiwezekani kabisa. Yaani jamaa analinda ile interest yake katika ulimwengu, kwamba anaamini kama anavyoamini wale waliokuwa wanaamini hapo awali kwamba dunia hii mwanadamu ana haki ya kujitungia sheria akaishi anavyotaka yeye. Maisha ya kuishi kama anataka Mungu ni akhera, sio hapa. Yeye ndo ana msimamo huo. Kwa hiyo anasema Mungu yuko msikitini, mazingira kawaida huko tena wanadamu waishi wanavyotaka wao. Mambo kutetea sheria huko, wewe utakuwa sie. Kwa ile kasumba ya makafiri duniani ya Uislamu kwamba ni ugaidi, kwa maana yeye sasa amekubali hivyo. Uislamu ugaidi maana yake nini? Uislamu unataka kulazimisha watu waishi Kiislamu. Hii haiwezekani. Hii ndio imani ya watu. Hata siku moja wataka kuliona watu wavae mashungi, sheria za Mungu zitumike. Kakwambia nani? Hilo ndo mtu halitaki. Kwa hiyo yeye akifanya makosa aishi hivyo hivyo akhera huko. Wewe unajua, lakini akhera wewe. Huyu anayesema hivi ni Muislamu tunaye kindakindaki, kazaliwa vyema babu mababu, lakini haya ndio maisha yake, na si mmoja, ndivyo watu walivyo hivyo. Kila ulivyomweleza anakwambia hapana. Utasema nini? Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda faakhshaynahum fahum la yubsirun. Wasawaun alaihim aandhartahum, ni sawa sawa juu yao ukiwaonya, am lam tundhirum, au siwaonye, fahum la yu'minuna, wao hawaamini. Sawaun inda haulai lkuffar almuanina lilhaqi, sawa sawa kwa hawa makafiri wenye jeuri na viburi kuikataa haki. Akhawaftahum ya Muhammad, ikiwa wewe utawahofisha kwa kuwaonya, am lam tukhawifhum, au usiwaonye, maana usiwahofishe, usiwape indhari, fahum la yu'minuna bima ji'ta bihi min indillahi, wao hawaamini yale yote ambayo wewe umewaletea kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, hawaamini. Sawaun inda haulai lkufar, ni sawa sawa kwa hawa makafiri, almuanidina lilhaqi, ambao wanaipinga na kuikataa haki, wajeuri na viburi vyao. Akhawaftahum ya Muhammadi, wewe ukiwatisha ukiwatahadharisha, am lam tukhawifhum, au usiwatahadharishe, fahum la yuminuna bima jita bihi min indillahi, wao hawaamini kwa yale yote ambayo wewe umekuja nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wao hawaamini. Fanya ufanyavyo, wao hawaamini. Subhanallah. Aya inayofuata Allah anamuonesha ni nani ambayo wewe ukifanya maonyo, ukimtahadharisha, ukimpa nasaha atakuelewa. Nani? Ni hao wafuatao. Sasa Muislamu, jitazame, in which side you are, uko upande gani? Innama tundhiru, si vinginevyo, hakika si vinginevyo, hivi ndivyo ilivyo. Adatul hasr wal qasr. Innama tundhir, hakika si vinginevyo, unayeweza kumuonya na akaonyeka Unaweza kumtahadharisha na akakubali haki, akatii, akaacha aliyokuwa nayo. Man ittabaa dhikra, ni yule ambaye amekubali kufuata huu ukumbusho, kwa maana Qur'ani. Man ittabaa dhikra, aliyekubali kufuata hii Qur'ani. Wa khashiya arrahmana bilghaibi, na hali ya kwa yeye mwenyewe huyo anamwogopa Allah mwingi wa rehma, Allah mwenye sifa ya Rahman, anayetoa kumpa kila mmoja katika ardhi, tena bila kumuona kwa jicho lake hili. Huyu ndiye ambaye wewe hakika ukimuonya ataweza kuzingatia, ukimuonya ataweza kusikia. Fadhakkir bilquran man yakhafu waide. Leo Waislamu wengi, tuko wengi sana, hatuijui Qur'ani, hatujui thamani ya Qur'ani. Mtu kimlingania kaa kitako shekhe, soma Qur'ani, maskini ya Mungu ngumu sana. Ameweza kusoma elimu hii ya mazingira, amefikia vyeo vikubwa, lakini Qur'ani haijui. Soma hataki, anaona kama ni yani kama mtu aliyekuwa ni mtu yani old man, mtu ambaye ni mtu wa kale, hajaendelea huyo. Kuendelea maana yake ni kujua dunia, lakini usijue Qur'ani. Kumbe yeye ndio ambaye hajaendelea, ndio kala hasara kweli kweli, maskini ya Mungu. Ukiona mtu Qur'ani haijui wala hana habari nayo, mtihani mkubwa. Fakabbir alayhi arba takbirati biwafati, mpigie takbira za bwana huyo ameshakufa, hamna kitu. Lakini mtu mwenye alama ya mafanikio utamwona namna anavyoipenda Qur'ani na kuisoma Qur'ani. Anatii, ikisoma Qur'ani anajisikia raha, ananyenyekea. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, Allah akitaja basi nyoyo zao zinatetemeka, zinajaza hofu. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu, zikisomwa aya zake Qur'ani, zadatuhum imana, imani inakuwa kubwa, anaipenda Qur'ani, ananyenyekea, anaisoma. Wala rabbihim yatawakkaluna, na Mola wao tu ndo anayemtegemea, kuna mwingine yeyote ambaye anamtegemea Allah hasa lazima atapenda Qur'ani. Ambaye anategemea vingine isipokuwa Allah, Qur'ani hatuipenda basi ni Mungu hata siku moja. Anayemtegemea Allah kweli kweli katika maisha yake na anamtambua Qur'ani, ataipenda kweli kweli, haki ya kuipenda Qur'ani. Fabashirhu bimaghfiratin wa ajrin karim, mtu aina hiyo mbashirie bimaghfira, msamaha, bimaghfiratin, msamaha. Hakadha binakra. Yani Waislamu wakati mwingine nakra, tanwini inapokuja inaonyesha takthir. Hadithi ya Mtume salama alipouliza ataduruna manil muflisu fina, mnamjua nani katika sisi aliyefilisika? Mtume akasema almuflisu fina man la dirham lahu wala mataa, aliyefilisika katika sisi yule ambaye hana fedha wala hana furniture, hana vitu ndani, hana fedha alikuwa nazo zimetoweka ndani. Ukiangalia akiingia nyumba gofu, hamna chochote, hamna meza, hamna vikombe, hamna nini, hamna sahani, yani hana kitu, huyu kafilisika. Mtume akasema hapana, almuflis min ummati, aliyefilisika katika umati wangu, man yati yaumal qiyama, yule anayekuja siku ya kiyama bisalatin wa siyamin wa zakatin wa sadaqatin wa ma shaba dhalika. Hakadha binakra bisalatin, ana sala nyingi amesali, anafunga nyingi amefunga, sadaka nyingi ametoa, lakini kadishatama hadha, akala mala hadha, kamtukana huyu, amekula mali ya huyu, kamdhulumu huyu, kafanya hili na hili na lile. Sasa haya yote analipwa, ananyang'anywa. Mwisho wa siku thawabu zake hana tena, na hawa watu bado wanamdai. Nini kifanyike sasa? Madhambi ya hawa yanachukuliwa, anapewa yeye. Kwa hivyo mantiki yake ni ile ile, mzigo wa dhambi wote anapewa yeye. Sasa atakuwa na nini jamani huyo? Kwa hivyo faturihat, yale madhambi yale anapewa yeye. Mwisho wa siku sasa anatupa katika moto wa jahannam, kwa sababu dhambi zimekuwa nyingi, hana tena. Kuna jamaa subhanallah, yani anasema kinaga bagana wasiwasi, ana tabia kukwepua kwepua kuchukua mali ya umma.
Ambia shekhe, kuna dhambi gani bwana? Hii mali bwana si ya mtu bwana, hii ya watu wote bwana. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Ambia shekhe, bora ile ya mtu fulani ya Juma ya nani wajulikana pengine watano sita, yawezekana wakakusamea wale. Wewe ni rahisi hata kwenda kuomba msamaha, lakini mali ya umma unaichukua wewe, nani atakayekusamehe? Maana kila mmoja ana share katika ile. Ah bwana we, mambo haya bwana yahusiani bwana, makafiri hao na nini? Ha, kakwambia nani? Ittaqu da'watal madhlum walau kana kafira. Ile haki shekhe utailipa, ilo ulitambue. Muislamu, ni afadhali, sio ndo sahihi, ni afadhali ukawa na amali kidogo za kheri, lakini ukawa wewe umejizuia na haki za raia, haki za binadamu, ukajizuia na zile dhulma kwa watu, ukaenda mbele ya Allah huna dhulma na watu, basi wewe una afadhali mbele ya Allah kuliko yule ambaye amekwenda na khairi nyingi, lakini na dhulma nyingi amezifanya kwa viumbe vya Allah. Ananyang'anywa na hazitoshi, anapewa dhambi, anaangamia. Kwa hiyo Muislamu tahadhari sana na jambo hilo. Kwa hiyo hadithi ile ilipoleta tanwini kuonyesha wingi, na hapa fabashirhu, mpe bishara njema huyo, bimaghfiratin, msamaha, maghfiratin, msamaha si mmoja, yani atasamehewa sana na Allah tabaraka wa taala. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Kimbilieni jamani kufanya mambo ambayo yatasababisha nyinyi kusamehewa sana na Mola wenu. Kwa yule ambaye anayeonywa ni yule ambaye mtiifu, anakubali, anaifuata Qur'ani, lakini ana imani sahihi kwa Mola wake, ana itikadi sahihi. Mtu aina hiyo anayekubali kuonywa akaonyeka, tahadharishwa akatahadharika, akaacha, fabashiruhu, mpe bishara njema, bimaghfiratin, kwa msamaha mwingi sana utokao kwa Mola wake mtukufu Allah, wa ajrin karim, malipo matukufu yenye heshima. Imam Ibn Kathiri katika tafsiri yake anasema ajrin karim ay ajrin kathir, malipo mengi sana. Ibn Kathir katika tafsiri ai wa ajrin karim anasema bi ajrin kathiri, malipo mengi yasiyomithilika ataipata mtu huyu kwa sababu tu amekubali kuonyeka, ameonywa, ametahadharishwa, akaacha, akafuata haki. Basi fabashiru maghfiratin wa ajrin karim, mpe bishara njema ya msamaha mwingi kutoka kwa Mola wake na malipo mengi yasiyomithilika atakayepata kwa kuwa tu amekubali kuonyeka baada ya kuonywa na Allah kupitia mijumbe na mitume wake. Innama tundhiru man ittabaa dhikra wa khashiya arrahmana bilghaibi fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Anasema katika tafsiri yetu, innal ladhi yantafi'u haqqan biindharika, hakika yule ambaye anayenufaika hasa kwa haki maonyo yako, man saddaka bihadha alquran, yule aliyekubali Quran, wattaba ma jaa fihi, na akafuata yale yote yaliyokuwa ndani ya Qur'an hiyo, wattaba ma jaa fihi, na akajilazimisha kufuata yale maelekezo yaliyokuwa ndani ya Qur'ani hiyo, wa khafa min rabbihi fil khalwa, akamwogopa Mola wake katika hali ya siri, haonekani na mtu, lakini akamwogopa Allah tabaraka, anajua Allah anamuona. Haithu la yarau ghairuhu, katika hali ambayo hakuna mwingine anayemuona zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Akamwogopa Allah asifanye maasi, asidhulumu, asiibe, asinyang'anye, asionekani, lakini akajua Allah ananiona, akashindwa kuyafanya hayo. Fa akhbir, toa taarifa, eleza, man hadhi sifatu, yule ambaye hizi ndio sifa zake, bima yasurruhu, katika yale ambayo atakayemfurahisha yeye, min mahwi llahi lidhunubi, kule kufutiwa na Allah dhambi zake.
Min mahi llahi lidhunubi, kule kufutiwa na Allah dhambi zake, wa maghfirati laha, na msamaha wake Allah kwake yeye, wa maghfirati laha, na msamaha wa hizo dhambi hizo, wa min thawabin adhimin, na malipo mengi, kama alivyosema Ibn Kathir, na yeye min thawabin, na malipo mengi, yantadhiruhu fil akhirah, ambaye yeye anayasubiria katika maisha ya akhira ambayo ni ya milele, wa huwa dukhulul janna, nayo ni kuingia katika pepo tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndo ambaye ananufaika na indhari. Nani huyo? Saddaqa alquran wa amala bima jaa fihi, lakini pamoja na hayo akida yake ya Mola iko vizuri, anamwogopa Allah fi sirri wal alan. Anasema Allah kwa watu wa aina hiyo, sasa kinachopatikana na tafsiri hiyo, fabashiruhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Namna gani? Anasema Allah, inna nahnu nuhyil mauta, sisi ndio ambao hakuna wengine tunauhuisha wale waliokuwa wafu, tunawapa uhai kwa mara nyingine tena. Inna nahnu nuhyil mauta, haka sisi ndio ambao tunauhuisha wafu waliokuwa wamekufa, tunawapa uhai kwa mara nyingine wakaendelea kuishi, kwa maana sasa wastahiki hayo malipo yao. Wanaktubu ma qaddamu, na tunaendelea kuyaandika yale yote walioyafanya kheri, tunayaandika, tumeyadhibiti kwa mahesabu maalum. Wa atharahum, lakini pia na atharahum tunaendelea kuandika atharahum. Tafsiri ya Sheikh wangu Sheikh Habibu Alikombo, tunaandika wa atharahum, vifuatishi vyao, vifuatishi, sio vifuatishi. Sasa tulia kidogo, nini maana vifuatishi? Kuna wengine wanasema miongoni mwa maana atharahum ay khutahum, yani zile hatua zao, hatua zao. Kuna watu wakati wa Nabii Muhammad katika ukoo wa Bani Salama, wao walikuwa wako mbali kidogo na eneo la msikiti kwenda kusali. Kwa hiyo wakataka wasogee wawe karibu, ima msikiti usogezwe au wao usogee maeneo ya karibu ili iwe rahisi kuingia msikitini. Akaambia Mtume Salama kwamba jamani, nye umbali huu ndiyo malipo yake, hii ndio athara, unaandikiwa kila hatua, unaandikiwa thawabu. Kwa hiyo kila ukiwa mbali thawabu zinapatikana nyingi. Kwa hiyo vumilieni umbali huu, lakini thawabu nyingi mnazipata. Kwa wakasema wengine kwa maana ya atharu na zile hatua zao ambazo wanazifanya kuelekea katika sehemu za kheri pia wanaandikia thawabu. Kitafsiri nyingine ambayo mimi ndo naiona marujuhu, ingawa na hiyo inaweza kuingia kwa sababu huwezi kwamba athari yako ile ambayo unaifanya ipo katika hadithi nyingine kwamba hatua unaipata wewe kwenda katika kheri basi unaandikiwa thawabu. Hii haina wasiwasi, ipo. Kwa hiyo inaingia. Lakini atharahum hapa kwa maana ya kwamba wewe umefanya kheri, umeshakufa zako hapa duniani, ile ambayo wewe ni athari yako umeacha inafai, watu wanafaidika kwayo, kama ni elimu, kama ni mtoto mwema, kama ni kisima, kama ni msikiti, hii ni athari. Umekufa lakini kheri hizo umeziacha, watu wanafanya, basi na wewe unapata thawabu kama kawaida. Na hii ndio tafsiri ambayo inaonekana ni marjuu kwa aya hii. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, na vifuatishi vyao, yale kheri ambazo wao waliziacha hapa duniani, wao ndio sababu yao wanapata. Wa kulla shay'in, na kila kitu, ahsainahu, tumekidhibiti, fi imami mubin, katika buku mubin ambalo liko wazi, anaweka wazi kila kitu, hakuna kuficha kitu. La yughadiru saghiratan wala kabiran ila ahsaha. Siku ya kiyama litaweka kila kitu wazi, hakuna kufichwa. Anasema inna nahnu nuhyil mauta biba'thihim lilhisabi, sisi ndio tunaohuisha wale wafu kwa kufa wao kwa ajili ya hisabu siku ya kiyama, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Wa naktub ma qaddamu fi hayatihim dunya, na tunaandika yale yote ambayo waliyatenda katika maisha yao hapa duniani, na al-amali saliha, miongoni mwa matendo mema, wasa na mabaya pia tunaandika. Wanaktubu ma kana lahum min athari baqin, Naondikia wao ile athari ambayo ilibakia waliacha duniani baada ya mamati, baada ya kufa kwao, salihan kana, ili ambayo ilikuwa ni njema, kasadakatin jaria, kama vile sadaka yenye kuendelea, mtoto mwema, elimu na mfano kama huo, au sayian, au ilikuwa ni amali mbaya, kal kufri, kama vile ukafiri ipo. Kwa hiyo kafiri ameacha athari ya ukafiri anapata. Yule aliyekufa duniani akaacha athari za ukafiri, watu wananufaika na ukafiri wake alioacha, watu wanaoendeleza, na yeye ndio sosi, ajue naye anapata. Umeasisi danguro, umeasisi klabu, watu wanalewa, na wewe ndio mtengenezaji, umeandaa, umekufa, umeacha watu wanaendelea kulewa. Shekhe, dhamana hiyo, jukumu hilo unalipata na wewe huko uliko. Umeondoka duniani, umejenga kisima, watu wanufaika na kisima, thawabu unazipata. Umejenga madrasa, umejenga msikiti na mfano wake, thawabu unazipata. Umeandaa mtoto mwema mzuri, unakufa na mwacha, unapata thawabu. Umesomesha, umeacha ilmu kwa watu, unapata thawabu. Kadha na aksu na kinyume chake, shari ambayo umeacha nawe inakukuta. Wa atharahu waqad ahsayna kulla shay, tumehifadhi kila kitu, fi kitabin wadhihi, imami ay kitabu, kwenye kitabu ambacho kiko wazi wazi kabisa, ambacho kinaweka wazi, huwa lawhul mahfudh, na ni lawhil mahfudh. Imam kwa maana ya kitabu hapa, na lawhul mahfudh ni kitabu, ni lawhi ambayo imehifadhiwa huko, basi kila kitu kimehifadhiwa katika eneo hilo. Min fawaidi alayat, faida za aya hizi kwa ufupi kabisa, anasema al-inadu mani'u min al-hidayah ila al-haqi. Siku zote kiburi, jeuri, mara nyingi ndivyo ilivyo. Sasa inazuia kuikubali haki. Ukiwa na sifa hiyo, haki utakuwa ngumu kuikubali wewe, vyote iwavyo. Pili, al-amal bil-Qur'ani au khashyatullahi min asbabi dukhul janna, kutenda matendo kwa mujibu wa maelekezo ya Qur'ani na kumwogopa Allah kweli kweli ni miongoni mwa sababu ambazo zinafanya mtu aingie peponi. Asbabu ya kuingia peponi ni kufanya kwa mujibu wa maelekezo ya Qur'ani, lakini kumwogopa Allah kwa siri na dhahiri ni miongoni mwa sababu za wewe kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Fadhlul waladi as-salih wa sadaqa al-jariya, fadhila za mtoto mwema na sadaka yenye kuendelea. Wa mima shabahuma ala al-abdi al-mu'min, na yale kwa mfano wa hayo kwa mja muumini, basi ajue kwamba malipo haya hata kama amekufa thawabu zitaendelea kumfika, ili mwanadamu ajue. Kwa hiyo ajiandae kwalo, asiondoke ila amewekeza kwa Allah katika misingi kama hii. Fadhila nyingi sana zipo. Ndugu zangu katika imani, siku zote nasema na naendelea kusema, sisi hatuongoki kwa sababu ya jitihada, hatuongoki kwa sababu tumetaka, ila kwa nguvu na msaada wa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ya hidayah. Sababu kubwa ni jitihada, lakini muombe sana Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo fanya kheri, lakini usifanye kiburi kwa kheri yako. Fanya kheri, lakini nyenyekea kwa Allah, muombe Allah kwamba mimi si uwezo wangu, si ujanja wangu, ayote ya Rabbi ni wewe, la haula wala quwata illa bika. Na daima muombe Allah akupe khitima nzuri, miski khitamu ka miski, akumalize katika dunia hii hali yako yeye amekuridhia Allah tabaraka wa taala. Ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi kwa dua ambazo Mtume katufundisha tukuombe wewe. Miongoni mwa dua hizo, ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika, wa ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma inna nas'aluka aljanna wama qarraba ilayha min qawlin wa amalin wa i'tiqadi wa niyya, wa na'udhu bika minan nari wama qarraba ilayha min qawlin wa amalin wa i'tiqadi wa niyya birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Ya Rabbi inna nas'aluka husnal khatima birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.